Kwanza mimi naitwa Anderson Seti Mafie. Tukio limetendeka saa 5 watu wakiwa kanisani, lakini sasa sisi tukaja tukajua kwamba tukafahamu muda wa saa 11. Kwanza walipigania hapa hapa nje kama ilivyo tulivyoona nani dalili ya matu, ya nani ya nani ugomvi pale, maana tuliona jinsi walivyopambana pale nje. Basi alipompiga visu akamchana chana na visu kabisa, basi akafariki pale pale nje, akawa amemfutia ndani. Walikuwa wawili tu na mtoto ule mtoto ambapo mtoto alikuwepo. Sasa ule mtoto naye akapiga yowe, lakini hakuna watu walikuja kutoa msaada pale. Basi ule mtu akasidiwa, alipofariki moja kwa moja bwana akamfutia ndani pale pale nje, akamfutia ndani. Alipomfutia pale ndani akawa amefunga ile nyumba tena kwa kitasa cha nje na kuweka kufuli kabisa. Ya akachukua begi lake, maana wao walikuwa wamekodisha ile nyumba kwa pamoja, chumba kila mtu amechukua chumba chake pale. Kwa hiyo alipomaliza kazi yake na kufunga yule mlango pale, akaenda akachukua begi lake akaondoka. Lakini watu wengi walimuona, lakini hawakutoa taarifa mapema. Ndio shida moja.
Kwa akaondoka na ufunguo.
Kaondoka na funguo ule, maana polisi walipokuja pale saa hiyo, kwa sasa sisi kitu tulichoona kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, na ule mtoto alipotoa taarifa, alipopata damu yule mtoto akaenda kuita mamake, ndio akatuambia sasa kuna mtu ameuawa hapa. Tukaangalia tukaona kweli damu imeingia ndani, na baadaye tukafunja dirisha pale kwa upande mwingine wa nyumba, wakaangalia watu, tukakuta wameangalia watu, lakini na wale maaskari wa kata wakawa wameshirikishwa na mwenyekiti wa kitongoji
Mkamuona kwa ndani.
tukamuona ule bwana kwa ndani. Sasa lakini kuangalia amechomwa wapi hatukujua, mpaka ile saa ile polisi alipokuja kutoka USA wakaja wakafungua pale, watu kafunja, tukamwangalia tukamjua kwamba kweli ameumia sehemu gani.
Ni maeneo gani ya mwili wake alikuwa amechomwa visu?
Maeneo ya kwanza kwenye koromeo na kwenye mbavu, sehemu ya kwenye titi na nani na moja ya hapa kwenye figo. Ndizo zilimkausha damu kabisa. Mimi kama mzee au babu yao, kwa kweli na waasa kabisa waachane na mambo ya kimapenzi kwa haraka haraka, kwa sababu itawafanya waishi na tutakosa nguvu kabisa, taifa litakosa nguvu kabisa, kwa sababu nguvu ni vijana. Kwa hiyo naomba sana kama serikali tupe jicho pale kabisa kwamba waangalie vijana, kwa sababu na kanisa ni watu waendi.
Mi kwa majina yangu naitwa Daudi Joseph Mafie. Hao walikuwa wapangaji wangu. Kuweza kuna siku moja nilimuomba bwana mmoja wa hapo jirani kwamba akisikia mtu anayepanga anayetaka nyumba chumba anijulishe, maana mimi niko kule Ngarenanyuki. Kwa hiyo aliponijulisha kwamba kuna mama amekuja pale anahitaji nyumba, nikamwambia amfungulie. Lakini huyu mama ni mama mwenyewe alikuja, hakuwa na mume wake, isipokuwa mume wake alikuwa mbali, ni mtu wa Tanga. So nasikiaga tu mara nyingi kwamba anakujaga siku moja anaenda. Kwa hiyo baada ya hapo nilimwomba ule dalali wa nyumba aliyenitafutia mteja kwamba siku ule bwana akija anijulishe, kwa sababu wana muda hawajanilipa hela. Kwa hiyo sasa alipokuja yule bwana akanipigia simu akaniambia yule bwana amekuja wa huyu mwanamke aliyepanga kwako. Kwa hiyo nikaongea na yeye akaniambia, baba, mimi sijaja na hela, lakini ninaomba hela, kuna mahali nafanya kazi, nitarudi nikachukua hela, nitakuletea hela yako na sitakurusha, nitakuletea. Basi tukaachana hivyo, lakini kitu aliniambia pia, aliniambia tafadhali mwambie huyu kijana mpangaji mwenzangu hapa aachane na kukaa na mke wangu.
Basi wakabishana bishana hapo kwenye simu, lakini baadaye ikaja kuisha na wakakaa vizuri. Juzi ndio nimepigiwa simu nikaambiwa njoo, kuna watu ambao wameumizana huku. Kwa hiyo nikaja nikakuta kuna mtu ameshauawa tayari, huyo mpangaji mwenzake.
Wakati wao wakilumbana pale kwamba fulani usitembee na mke wangu, labda ulichukua jitihada gani labda kuhakikisha kwamba unawapatanisha?
Mimi nilichukua jitihada ya kuja pale nikakutana na huyo kijana aliyeuawa na sikukuta tena huyo wa Tanga, nikakuta ameshaondoka kama kawaida yake, maana anakujaga tu na kuondoka. Basi nikamuuliza ule kijana, hivi ni kweli yale mambo mlikuwa mnaambiwa? Ule kijana alikuwa anasema kwamba unakaa na mke wako, mke wake. Akasema si kweli kabisa. Nikamwambia kama si kweli, hii taarifa zimetoka wapi? Naomba tafadhali achana na biashara za mke wa mtu, achana nazo kabisa, na kama hata mnaenda kufanya vibarua mahali pamoja, usiruhusu tena hiyo nafasi. Kwa hiyo usifanye naye kazi yoyote. Akaniambia hata hivyo sitarudia kufanya kazi na yeye. Lakini kwa kula naye sijawahi kula naye mimi.